Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Wasikia Yanga, wasikia kule wakitaka washinde kwa ona ili uende kwenye makundi, wakapambane kweli jasho na damu, lakini sio kirahisi. Wasijipe moyo kwa maana kushinda kirahisi, kwa sababu mpira na matokeo mangapi? Mawili, lakini wanaweza, lakini sio kirahisi. Wakicheza kama walivyocheza hapa, kula watoboi.
Yaani ukiangalia rekodi za huyu jamaa, mechi alizoshinda hapa Taifa, mechi nyingi kashinda kipindi cha pili. Kwa hiyo sisi tunahesabu kwamba
Kwa hiyo kwa maana yako unaniambia kwamba hii kwa Mkapa ni kipindi cha kwanza.
Ya utakuwa umenielewa.
Kule Sudani ni kipindi cha pili.
Kipindi cha pili ambacho lazima afe mtu.
Hivi unajua shangilia yao wa Sudani kule? Sio kama pale nyinyi kwa Mkapa mlitulia tu. Wale kuanzia mpira hujaanza kama dakika 30 nyuma, wao wanarukaruka tu ya viti.
Gonga mpira mrefu, Yasir Mozamil kwenye nafasi, jaribu kusogea tena ndani kule, atafanya nini? Vipasi Mohamed Abdurrahman. Wananchi wanagubikwa na wimbi la bluu. Ni Al Hilal yule yule Mohamed Abdurrahman aliyefunga katika mchezo wa kwanza, amenyanyua mashabiki wastani 25,000 katika dimba hili na anawachapa seli ya kikongomani ile wanaweka hapa katika dimba la Al Hilal Omdurman.
Kwa Mkapa shughuli kama barabara ushaitengeneza vizuri. Inapita Fuso, linapita AST, inapita gari aina gani?
Pale inapita semi.
Inapita semi. Kwa Mkapa hapo.
Inapita semi Kwa Mkapa hapo.
Zimbwe Junior anakia Moses. Moses! General Moses Phiri anaachia bunduki moja. Goalkeeper kaitazama ikakunja kona kulia kushoto, imezama ndani ya kamba. Angewezaje kudaka goli la namna hii goalkeeper Addison da Cruz Cipriano? Selemani Abdallah Matola Veron na Pep Guardiola mnene ni furaha sasa.
Bwana, tarehe 23 ya mwezi wa 10 dimbani kwa Mkapa kwa siku ya Jumapili ni dabi ya Yanga dhidi ya Simba wanakutana katika NBC Premier League kwa maana ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na huu ni mchezo wa kisasa unaweza kuita hivyo, lakini vile vile unaweza kuita mchezo wa kufutia jasho kwa maana tumetoka katika ungwe ya michuano ya kimataifa, Yanga wakiondosha dhidi ya Al Hilal, lakini Simba wakisonga mbele katika hatua ya makundi wakichapa Di Agosto hapa dimbani kwa Mkapa. Na tarehe 23 wanaumana wenyewe wanaume wawili hapo kuweza kujua ni nani ambaye anaenda kufuta uteja, ni nani ambaye anaenda kuendeleza rekodi ya kuwa unbeaten kwa michezo 43. Ni Simba dhidi ya Yanga, na hapa niko Kimara Baruti kuja kusikiliza maoni ya wadau kuelekea katika mchezo huo. Mengi yamesemwa, mengi yamezungumzwa, lakini wao wenyewe mashabiki wana chao cha kuongea vile vile kuhusiana na timu zao. Ni nani ambaye atacheka mwisho, ni nani ambaye atalia mwisho? Yote kwa yote tukutane tarehe 23 ya mwezi wa 10 pale Benjamin Mkapa maarufu wakibaita Lupaso. Twende tukasikiza mashabiki ili kuweza kujua ni kitu gani ambacho bwana anaenda kuzungumza. El Capitano hapa na bora kabisa kwa kutokea.
Mimi nilivyoona ni kwamba Yanga kwa ile mechi ya mara ya kwanza kwa kifupi ilivyofanyika, Inaweza ikawa ugali, ila subiri kidogo.
Sio ugali huo.
Ile mechi ilivyofanyika mara ya kwanza, kiukweli wametoka sare nyumbani, wale walionyesha kwamba ni yani wana uwezo fulani.
Subiri kidogo.
Maana mimi ni mdau wa soka, siongee kama mshabiki, mimi naongea kama wamekuja nyumbani wametoa sare na maana wanawamudu.
Kushinda Yanga.
Kwa hiyo mimi nilitegemea hata wanakokwenda kule lazima wangefungwa.
Kwa hiyo wewe kwa maoni yako uliona kabisa Yanga Afrika hawezi kutoboa.
Yani mategemeo yalikuwa kabisa yani kwenye 100% ni kama 10%. Watu wanasema kwamba mpira ni kwamba wanasemaje mpira dakika 90, lakini mimi nasema mpira ni uwezo, sio dakika 90.
Mpira sio dakika 90.
Haiwezekani dakika 90.
Unaweza kucheza dakika 90 na
Uwezo ukachukua Real Madrid alafu uchukue labda na Yanga alafu ukategemea dakika 90, tutakuwa tunadanganyana.
mpira dakika 90.
Uwezo wa wachezaji, timu, ubora wa wachezaji, nani wa ubora wa timu ndio inaonyesha kwamba hapa matokeo yanaweza katokea namna hii, au sio?
Tuje katika ubora wa timu sasa. Ukiangalia Simba imetinga hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika.
Sawa sawa.
Yanga imeondoshwa na inaenda kucheza playoff kwa maana mchezo mmoja dhidi ya klabu Africain kwenda katika makundi shirikisho.
Sawa sawa.
Mchezo wao tarehe 23 hapo Jumapili. Kama mdau wa soka unaionaje hii mechi?
Yaani hii mechi kwa mimi hapo ninavyoongea, tuongee tu ukweli kwamba hii mechi Yanga wanaenda kushinda. Huo ni ukweli.
Kwa sababu nikiangalia kikosi cha Simba na Yanga, Yanga kidogo naiona hapa hamna dakika 90.
Hapa hamna dakika 90
Kiubora yani. Naona Yanga kidogo wako juu. Ila mimi nilivyoona kwa nini hao wametoka au kwa nini wamefungwa, ni kwamba huwezi ukashindanisha ile timu iliyocheza na Yanga afu na iliyocheza na Simba.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Mzalendo, unataka kuniambia kwamba Simba angekutana na Al Hilal na kuna makubwa yangetokea kitu.
kiuwezo tu Kwa timu hii ya sasa hivi nani Simba angekaa kwa mimi, lakini ninavyoona.
Kwa tarehe 23 unampa ushindi Yanga.
Yani watu wanaobeti, mimi nawashauri watu wanaobeti wampe Yanga. Yanga anaenda kushinda.
Waweke hati ya nyumba, waweke leseni ya gari, kadi ya gari.
Asije akalia.
Kwanza kabisa Simba ilijitengenezea nafasi hizo tangia muda wa nyuma huko. Kwa hiyo kila timu inapokutana na Simba inajua imekutana na nani. Yanga alifanya usajili wa nguvu wa maana, akawa na hamu ya kutinga nini robo finali. Sasa ile hamu yake kimuhemuhe yani. Akashangaa ameanguka.
Kimuhemuhe kimemponza.
Kimemponza. Na mashabiki wengi walikuwa wanatarajia kwamba Yanga atafanya vizuri sana. Kwenye mpira kuna mawili. Sawa? Ufe au ushinde. Kwa hiyo Yanga mimi na shauri wapunguze kimuhemuhe. Kimuhemuhe kipungue, wa relax. Ukisha relax mchezo wote unashinda, unakuwa champion. Sio
Kwa hiyo unataka kuniambia hata Jumapili wakirelax wanakufunga wewe?
Jumapili yani tunawafunga kwa sababu gani? Yanga ashavurugwa. Ashavurugwa, ana hamu ya kwenda kule Tunisia. Hapo hapa ashapigwa, kavurugwa. Kwa hiyo Simba na yeye anasema doze doze. Yaani haga haga mara watu ai mara kule. Unasikia bwana? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukizungumzia Simba, umezungumzia mnyama mkali. Unasikia bwana? Mnyama ambaye anatisha. Ukisikia Simba tu yani unajua kabisa hapa nacheza na timu.
Kwa Jumapili ubingwa, Jumapili ushindi ni lazima.
Kama kawaida tunampiga 3, tunamuonea huruma, tunampa goli hili 3-1.
3-1.
Lakini wenyewe wanajua. Sasa hivi ukienda kumwamsha Mgunda kwamba bwana Mayele unaweza kumtimua mbio ukaenda kumkamatia Kibaigwa.
Mgunda huo.
Yule Matola ndio kabisa. Huyu Wenyango ukimwambia bwana kuna mtu anaitwa Tuisila sema kesho mimi naumwa. Ndio matatizo yao, lakini sisi hayo hatuyaangalii sana. Isipokuwa tu kwa kuwa wao wanatukosea adabu kutokana na matukio kama mpira ulivyo, wao wamesahau. Kwa kuwa wanatukosea adabu, sasa hii ni kesi wanaoinunua. Yaani wananunua kesi kwa nguvu zao, kwa pesa yao. Hii habari hizi ya maneno, oh hawa imekuwa hivi imekuwa hivi, kimataifa zaidi, eti wamefikia hatua kujiita wao baba. Baba kivipi?
Baba si ndo kama hivyo, yani hatua hizi haziwasumbui.
Yaani sio kweli.
Yaani hizi hatua hizi Simba sio makundi sio robo finali
Yaani kwa karne ya sasa utandawazi, mama anaenda kutafuta chakula anamletea baba nyumbani, unasemaje?
Kwa utandawazi sasa hivi. Kwa hiyo unamaanisha nini?
Mama anafanya kazi, baba yuko nyumbani anaangalia watoto tu. Wewe mchukua kaptula mvaishe mdogo wako. Lakini mama anaenda kibaruani, akirudi analeta.
Yaani unamaanisha nini?
Yaani hata yeye mama ana uwezo wa kuleta chakula nyumbani, sio shaka.
Sio baba tu.
Sio baba tu, ndio utandawazi Ndio wanavyotaka siku hizi wenyewe.
50 kwa 50 hiyo.
Ila mimi kama mimi nakuwa sipendi. Ila sasa kwa sababu ndio dunia ilivyo, inabidi kukubaliana nayo.
Jumapili unaionaje hapo mwenyekiti? Jumapili.
Jumapili ile pale ni ya kawaida tu. Ni ya kawaida tu. Ya kawaida kwa sababu mpira una matokeo matatu. Lakini katika yale matatu utakayopata, mimi nafikiri wao wakishinda sana itakuwa sare.
Wakishinda.
Huwa wanashangaa watu wakishangilia sare, lakini wao walishangilia sare msimu uliopita mpaka watu wanafaa kuanguka. Kwa ile faraja ya kushangilia sare.
Mara mwisho nilipofika hapa, wewe ulikuwa mmoja kati ya watu ambao waliwapa Yanga moyo, mashabiki wa Yanga wengine moyo kwamba Sudani kwa tunaenda kufanya kitu.
Naam.
Kimetokea kitu gani mwenyekiti?
Mwenyekiti, ndugu mtangazaji, kilichotokea ndio kile kile kama ulivyokiona. Kawaida mchezo wa mpira wa miguu hauchezwi vyumbani, unachezwa hadharani.
Hadharani, watu
Sote tumeona. Kilichotokea ndio kile. Uzuri wa mpira, kama mtu yote anajua mpira hawezi kuhoji sana. One mistake one goal wenyewe wanasema. Ukifanya kosa basi lazima utaadhibiwa. Na mpira bila kufanya makosa hakuna mshindi. Sasa si kweli tumekosea. Tumekosea kwa aina ile iliyojitokeza, tumefungwa goli moja. Basi yaliyopita si mbele, tugange yajayo. Usipokubali kushindwa si mshindani. Kwa hatua ile imepita. Tutaangalia hatua zijazo. Tunasikia kuna mtu sijui anajiita African, huyo maana yake atakuwa akatokea kwenye
Nyinyi mnajiita Yanga Africans?
Ndio.
Wajiita Club Africain.
Sawa. Wote ndo wale wale asili yao Afrika, ila tutajua nani anamzidi maarifa.
Hilo unaanza Jumapili hapa.
Hamna shaka. Jumapili hii ya dabi ya wale wenzetu wale. Na yule mganga wao, tutaona safari hii kama mganga anatunguli au la.
Simba inajua kabisa inaenda kucheza na timu kubwa ambayo ni timu ambayo wamesajili wachezaji kwa ajili ya Simba.
ambayo ni Yanga, Eh.
Ushanielewa?
Nakuelewa.
Simba inajua kabisa inaenda kucheza na timu kubwa ambayo imefanya usajili kwa ajili ya Simba. Yaani usajili wa Yanga ulifanyika kwa ajili ya Simba, na Simba anajua kabisa usajili ulifanyika pale kwa ajili ya Simba. Kwa hiyo wanajua anaenda kucheza na timu kubwa. Timu kubwa sana. Kwa sababu Yanga hana ushindi mwingine zaidi ya kuifunga Simba.
Si ubingwa anachukua ubingwa?
Yaani hana kingine chochote anachokifanya kuhusu mpira zaidi ya Na usajili wake unafanyika kwenye Simba.
kuifunga Simba. Kwa hiyo unakubali Jumapili umeenda kufungwa na
Tunaenda kucheza na timu kubwa. Kwa sababu Simba ni timu kubwa zaidi. Ila tunaenda kucheza na timu kubwa. Yaani Simba ni timu kubwa zaidi. Inaenda kucheza na timu kubwa. Kwa maana hiyo tunaenda kuwaonyesha mpira unapochezwa.
Huyu muda wa kama naili vile nani bwana Mzalendo. Sogeze.
Mimi kiukweli sio mshabiki katika staili hiyo. Mimi mshabiki mwenye discipline.
Ambao ni timu, ambao timu yako ni?
Alafu mimi mtu wa mpira.
Hauna timu.
Yaani mimi damu yangu kichanja inatoka mipira tu. Kwa hiyo mimi sizungumzii mpira.
Mbona kuna sauti nasikia nasema Yanga wewe.
Sizungumzii mpira mimi kiushabiki. Nasema hivi, mpira dakika 90 na zile za nyongeza 4 94.
94.
Matokeo yote yanaweza akatokea. Unaweza ukasema wewe una timu mzuri, ukaja ukakwamisha na timu ambayo haijategemea kukwamisha. Nafikiri mifano ipo kabisa. Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Mpira kwanza unadunda. Mpira watu ambao wanaweza kubadilisha mpira ni wachezaji wenyewe ndani ya ground dakika 90.
Ndio.
Wanapojituma zaidi wanaweza wakapata matokeo mazuri. Sio ushabiki huu wa barabarani mpaka wengine wanafikia kutukongoa viti kwa ushabiki. Maana unaenda na matokeo.
Kina nani kwa viti hao?
Nafikiri kuna timu fulani, kuna mwaka fulani walifanya fujo taifa hapa. Na uwanja ulikuwa mpya kabisa. Nafikiri unaelewa mtangazaji. Na kama hujaelewa ingia kwenye Google. Sasa mimi sitaki hayo tuongelee. Sitaki hayo.
Twende.
Ongelea swala la mpira. Tarehe 23. Tarehe 23 Simba anacheza, Yanga anacheza. Tusubiri tarehe 23 baada ya saa 1:30 tujue nani anajua mpira.
Sasa bwana Saido, kwa jinsi ambavyo unaiangalia Yanga, wewe si mtu wa mpira? Na tukichanja hapo unakuta
inatoka toka mipira, sio Yanga.
Sio Yanga sio Simba.
Inatoka mipira.
Mipira sawa. Wewe si mtu wa mpira? Kwa kuiangalia Yanga sasa hivi, kwa kuiangalia Simba sasa hivi, waenda kukutana tarehe 23. Tutegemee mpira wa aina gani?
Ndio nakwambia hivi, wanaobadilisha matokeo ni wachezaji ndani ya dakika 90. Sijajua je, Shua Boy atachezeshwa au Aziz Ki atawekwa nje, sijajua. Ni utaratibu wa kocha.
Bwana Saido unakuja kama Yanga hivi unakuja nini?
Nakutajia wachezaji, hata nikimtaja Inonga ambaye anausha miguu kwenye vichwa vya watu. Inawezekana akacheza siku. Si tunayaona ambayo tunaongea. Naongelea tunayaona. Tuko pamoja.
Ila watu wasiwasi wao. Yaani wasiwasi wao kama una timu vile ambayo.
Mimi sina timu, sema napenda mpira. Ila sasa katika kuongea ukweli ndio wananipeleka huko. Kwa sababu sasa hivi Yanga inapiki mpira wake unapocheza ground dakika 90, wananitamanisha ndio wasema huyu Yanga. Yaani unanihukumu.
Yaani watu
Yanga maana gonga mpaka 50 bila mpira wengine kuukamata. Mimi napata kigugumizi. Ina lazima niwashabikie. Sasa uchezaji ule hata Simba miaka iliyopita walikuwa wanacheza wenyewe wakasema pilau. Nikaa na support Mimi sio mshabiki.
Biliani.
Mimi kama ningekuwa Mungu angejalia ningefika hata Simba na Yanga kuchezea. Nisamee mtangazaji. Nimefikia hatua hizi hizi daraja la 4 daraja la 3. Sasa basi mimi kusema eti Yanga itashinda tarehe 23 au Simba itashinda.
Utakuwa mtabiri wewe.
Utakuwa sasa mimi mganga wa kienyeji.
Wamelala yo Sudan.
Walipoletewa lazala na wakanakula tu kiazi chao wamekiweka kiporo. Wajiona wanajua, tukaambia sawa. Kwa sisi tunakuja kuwa nao tu.
Tarehe 23 hiyo.
Chini ya goli 3.
Kiburi unakipata wapi?
Kwanza timu zikija hapo wenyewe unasikia ndugu mtangazaji kwamba anaijua Simba tu Tanzania. Wakishaona nyekundu na nyeupe, wajua shughuli ipo.
Kiburi unakipata wapi cha kusema utawafunga Yanga tarehe 23?
Kiburi kikosi bora, wewe unaonaje mbele pale? Kuanzia nyuma.
Umekuwa na matokeo mabaya dhidi ya Yanga karibia mechi 5 zilizopita za nyuma hapa.
Kama
kuanzia kwenye ngao ya jamii, FA finali, kwenye ligi nyingi sana amekuburuza, umepata sare mechi moja.
Unajua sisi tunampiga mtu huko tunampuliza. Ukiwapiga moja kwa moja anakimbia. Miaka 4 tunaburuza. Sasa kidogo lazima walegeze na waonekane watu. Lakini sio kwamba labda anatuweza wa kawaida sana.
Kwa hiyo ushindi yupo tu.
Ni goli 3 wanakufa mapema.
Kwa nini tatu? Yaani wa kwanza akasema tatu. Nani hapa katikati akasema tatu.
Uhakika.
Hapa huyu akasema tatu.
Timu unaiona uhakika. Kwa sababu mtu mzima lazima umpige 3, usimpige goli 7 kama netball.
Baada ya game
Hii football unampiga 3 za heshima.
tatu tu.
Si hatupigagi magoli mamoja, magoli moja si unajua goli la babu.
Kwa hiyo ni tatu. Ndugu yangu wa Liverpool hapo nimsikie katikati naye.
3 bila.
Anaweza kuwa na udambu udambu vile vile. Ndugu yangu naye ni tatu kweli au ndo?
Acha kwanza napongeza kwanza Yanga.
Unaipongeza?
Naipongeza kwanza kwa matokeo mabaya. Yanga walisema ni wakubwa.
Subiri kwanza. Unampongezaje mtu kwa matokeo mabaya?
Kwa matokeo mabaya. Kwa sababu yeye alijinadi kwamba si ni wakubwa.
Unamziaki.
Yanga ni mkubwa wa namba. Sijui umenielewa mtu mwandishi? Yanga ni mkubwa wa namba.
Wa namba.
Mlango ni mmoja. Hata ukija kukamba mlango ni mmoja.
Kwa hiyo watu waingie sehemu moja tu.
Yeah.
Kwa hiyo wale kuingia milango tofauti ndo wanafanya nyinyi wanawafungeni.
Ndio mambo yao. Ndio mambo yao. Yaani hapa tunazungumza sasa hivi hawapo. Hawapo.
Hapo hapa mjini.
Hawapo. Hawapo. Hawapo kabisa, hawapo.
Masia.
Hawapo.
Wako wapi sasa?
Wana mambo yao. Wana mambo yao kabisa.
Kwani jamaa anasema kwamba South Africa lenyewe mbona kama mlinaili mliharibu uwanja.
Asile si mipango. Upo akilini kwanza, nikaona yule huyu jamaa kiingiaje na moto hapa. Asile ndio akili.
Lakini kupita mlango sio tofauti.
Bwana, iko huko tu. Iko hapa tu kwa Yanga. Kwa Yanga tu peke yake. Hamna timu nyingine.
Piga nyundo ya mwisho. Tarehe 23 nipe matokeo yako ya mwisho.
Zile zile tatu, hamna nyingine.
3 3 3 3 3.
Bila.
Yaani wao maarifa yao wanaamini sana kwa nguvu za giza. Lakini huwezi kumtambua mchawi kama nawe si mchawi. Unawezaje kumtambua? Wewe hapo alipo unamfahamu wewe bwana kama mchawi?
Huwezi. Sijasema hiyo bwana.
Hujasema?
Mimi sijaongea hiyo.
Haya, atokee mtu asema yule mchawi anajuaje? Ukiona hivyo, mara zote sio Waswahili tunakoishi huko Uswahilini kwetu.
Kwanza muombe radhi kwanza.
Hiyo ameshanielewa.
Muombe radhi kwanza kwa mfano.
Bwana nakutaka radhi, nimesema huyo mwenzangu hana shaka. Umesikia bwana?
Nimerudi tena uwanjani. Nawaambia ninapanda ulingoni ni nyote mnione. Umbo langu la wastani si mwembamba si mnene. Kwa uwezo wa Rahmani, mtangazaji naomba tu machache ni nene.
Nena ndugu yangu, nena ndugu yangu, nena ndugu yangu.
Kwa uchache wa kutokana na hivyo.
Mbona mwangalia bwana Saido hapa?
Huyu Saido huyu ni mpinzani wangu mkubwa sana.
Huyu ni Yanga Simba?
Huyo ni Yanga dam dam.
Saido umejulikana.
Maana
Umejulikana ndugu yangu.
Hakuna katika kijiwe hiki asiyetambua. Waswahili wanasema kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake.
Ndio kuiva kwake.
Yeye mwenyewe kashaona timu yake anaikataa. Sasa leo nimemfuata macho tu macho. Sasa nataka arukeruka na kugeuka geuka.
Akatae hapa.
Leo tupo katika leo tupo kijiwe Nongwa leo.
Kama sio Sunderland, sio Yanga.
Leo nataka azungumze vizuri. Naam. Leo hii nimeweza kuwasikia watu wakimsema Juma Mgunda ndo kocha sijui ana namna gani, kwa nini tusitafute makocha wengine? Kwanza naomba muombe radhi sana Juma Mgunda kutokana yule ndio miongoni mwa makocha Tanzania.
Juma Mgunda.
Yaani inabidi tujivunie. Ndio kocha ambaye aliweza kusogea katika hatua. Leo Mohamed Abdul Nasir Nabi waliweza kumuita profesa, lakini alimgawa profesa huenda yule jamaa kama ameishia darasa la 7 tu.
So profesa tena.
So profesa, lakini mtu akishia darasa la 7 profesa. Hebu angalia elimu ya Juma Mgunda. Kwa kutokana na hivyo, kwanza nianza nikamwambia kongole Juma Mgunda, huyo ndo kocha mahiri. Pia msalimu kiungo punda, pia na Moses Phiri. Hiyo siku ya Jumapili tutawaponda. Watakuwa Yanga ni chali. Kwa hivyo Yanga kama Yanga wajiandae siku ya Jumapili, wanaume tutatambaa dimbani kwa mbio za ajabu kweli kweli.
Kwa hiyo ndugu yangu umetupa na tenzi kidogo hapo na vitu kama hivyo.
Naam.
Jumapili ushindi uko wazi.
Jumapili ushindi wa kutosha.
Na Unawahakikishia wana Simba.
Yaani Jumapili Simba kama nilivyowaambia wale wauaji wawili. Yule Yasri Muzammil na Mohamed Abdurrahim Yusuf. Yule rasi. Na hisi mtangazaji nikakwambia kabisa yule atawaua tena.
Na kawaua.
Lakini Nabi angeweza kusikiliza akili zangu na hisi hatari kamwe mwenyewe angekaa pembeni kwanza. Kwa jinsi nilivyo mimi akili zangu angekaa pembeni kwa sababu mimi ile game nimeiona. Yanga jinsi anavyoenda kulala chali. Sisi tunahamisha hata mtangazaji hajamaliza kutangaza wewe wachezaji wake wa Yanga goli tayari chali. Tukaona sasa hizi habari gani hizi? Wakaona kigoli kimoja Simba mabingwa siku zote wanashinda hii Na hata siku ya Jumapili nitakuwa tofauti na wenzangu.
moja.
Tusiwapige sana. Tuwapige hizi 2-0 tu.
Sasa hawa jamaa wanauchapa mwingi sana mdomoni. Ila huwa kuna kitendawili kimoja wanaita tangawizi. Mashuleni huko tuliulizwa. Sasa akasema wakosa jibu. Sasa kitendawili chenyewe hicho cha tarehe 23 tangawizi, manake Tanga mkoa wizi unakomesha jeshi la polisi. Sasa Yanga ni jeshi la polisi linakomesha wizi ule wa Simba ulioenda kuwasha moto kule South Africa na Orlando Pirates, wakapigwa faini. Baki ndio timu pekee Afrika iliyopigwa faini kwa sababu ya uchawi.
Sababu uchawi.
Hamna timu nyingine tena.
Bwana Saido wewe.
Huo ndio kweli.
Bwana Saido ndio wewe ndio unasikia sasa hivi kwani?
Lakini
Wewe ulikuwa hujui? Usiondoke bwana Saido, usiondoke, subiri kwanza. Tarehe 23 Yanga ataenda kuimaliza Simba.
Sio wanaanza kuenda kuimaliza Simba. Wana Simba watashangilia kwa sababu ni aibu kufungwa mara nyingine tena.
Watashangilia.
Watashangilia.
Na kwenye mitandao kumekaa vizuri sana. Nadhani hata kuja wameanza leo, mbona wanakimbia? Hata kuja sasa hivi na hata kuja sasa hivi wameanza leo. Yanga tumefanya sherehe kwa sababu kwenye mitandao tunaingia vizuri. Na hata midomodomo imepungua sasa hivi. Na Baruti sasa hivi na amani.
Kuna biriani hapa.
Ujue siku zote kuna sio alikuwa kocha sio yule nani yule Mkongo alikuwa anahojiwa Mwinyi Zahera.
Mwinyi.
Kasema tatizo la Yanga hawajiamini.
Sogeza vizuri.
Tatizo la Yanga hawajiamini. Lakini mimi nakuja kwenye tofauti. Unajua kwa mimi nitakuwa tofauti wenzangu. Sisi Simba hatuiangalii sana ligi sasa hivi. Sisi tumejiandaa kimataifa. Wao wameangalia ligi na kuitoa Simba wamemaliza. Ndio malengo ya Yanga sasa hivi. Malengo ya Yanga ni kuipiga Simba na kuchukua ligi. Sisi tukifika nusu kule tunataka turudi kwenye mashindano ya kimataifa. Sisi ndo tofauti ya Simba na Yanga hii. Kwamba Simba sasa hivi ameamua kubezi kimataifa. Na kusema ukweli, tuja kiukweli, Yanga kuondolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa wameumia. Wameumia kweli kweli. Yaani ndio ukweli. Kwa sababu hata Elisa alisema kwa kiwango cha usajili Yanga wasipofika hata robo ni hasara kubwa. Hata Yanga hapo wanajitahidi kukuongea lakini moyoni wameumia.
Ni hasara mpata.
Wameni hasara kubwa.
Na usiloombea.
Malengo
Usiloombea mabaya.
Na kweli na mji umestandard vizuri, umekaa vizuri.
Tarehe 23 unaionaje?
Tarehe 23 kwa mimi, kwa vile haya mashindano mimi siangaliagi sana kwa Simba jinsi ilivyo. Najua target za Simba. Yeye anachoenda ni kushinda. Sasa. Lakini Yanga kwa sasa hivi wanaenda kwamba kujipima na Simba. Uje Simba amuongelei sana Yanga, ila Yanga ndo anamuongelea Simba. Kwa sababu Yanga anaenda kupima kwamba da nikimpiga Simba kumbe nitampiga hata Mtunisia. Na asipompiga Simba ndo atakata tamaa kabisa.
Kwa hiyo jinsi ambavyo unaiangalia unaona Simba anaenda kuibuka na ushindi au ndio vile?
Yaani Simba anaenda kucheza na Yanga kama ratiba inavyoelekeza. Lakini sio mawazo eti amhangaikia sana akilini. Simba anamhangaikia kwamba anaangalia katika kundi nitakuwa na nani klabu bingwa. Ndio analoangalia yeye. Haangalii huko.
Kwa hapo ushapoteza tayari mchezo.
Naam?
Ushapoteza mchezo.
Nini mchezo upi? Yaani Simba anachojua huku kwamba anaenda kushinda, labda hao wambahatishe.
Bwana, pembeni yangu alikuwa ni Bwana Saido, lakini tulikuwa watu wengi sana hapa ambao tumechangia mada ambayo tumeweka mezani leo ni kuhusiana na tarehe 23 mwezi wa 10, kwa maana ya pale dimbani kwa Mkapa ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League kama inavyotambulika. Ni Yanga dhidi ya Simba, wenyewe wanakuambia hakuna mbambamba. Tunataka tuone pale ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea. Ndugu yangu Saido amezungumza kwa upana mkubwa kabisa, lakini kama nilivyokujuza hapo awali kwamba nilikuwa ndani ya Kimara Baruti na kwa mara nyingine tena nimefika hapa, lengo kubwa kuja kupata mrejesho wa meza kupinduliwa kule Sudani, lakini vile vile Simba Sports Club wametinga hatua ya makundi. Unaweza kupita katika peji zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Sisi tutatambulika kama Adventure247 TV, lakini usisahau kupita katika peji zangu kule za Instagram pamoja na Twitter. Mtatambulika kama Mkemia_TZA, ni follow na mimi follow back. Kutoka hapa katika kijiwe cha Kimara Baruti mpaka wakati mwingine au mpaka kijiwe chingine tena, alamsik.